السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu, vile vile baada ya kumswalia Bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado twaendelea katika Ramadhani hii ya nne, twaendelea na darsa yetu hini ya Qubaila al-Isha kuzungumzia kiyama na baadhi ya alama zake. Na katika darasa ya jana tulizungumzia kuhusu adaba, mnyama. Tukasema ya kwamba kabla kiyama kusimama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa mnyama ambaye mnyama huyu atakuwa akizungumza na watu. Mnyama huyu atakuwa ameibeba pete ya Nabii Suleiman pamoja na fimbo ya Nabii Allah Musa. Mnyama huyu atakuwa akiung'arisha uso wa mu'min kwa kutumia fimbo hiyo ya Nabii Musa, na akiivunja ama akiitia alama pua ya kafiri kwa kutumia ile pete ya Nabii Suleiman. Leo twaingia katika kutaja alama nyingine miongoni mwa alama za kiyama, na alama hii ni katika zile alama kubwa kabisa ambapo baada ya alama hii kilichobakia ni kiyama kusimama. Alama zote za kiyama zinazotajwa, zikitajwa zisikize, zipulike, zielewe. Lakini ikitajwa hii ambayo tutaizungumza leo, basi kila kitu kimemalizika. Baada ya hapo hakuna tena alama nyingine, ni kiyama kusimama. Alama hii si nyingine ila ni alama inayoitwa tuluu shamsi min maghribiha, kuchomoza jua kutoka magharibi yake. Jua kawaida yake kila siku la chomoza kutoka mashariki likielekea wapi? Magharibi. Hapa nilipoketi mimi, mashariki yetu iko upande wa huu wa kushoto, na magharibi yetu iko upande huu. Kwa hiyo kila siku jua la chomoza huku, lazama huku. Asubuhi la chomozea tena huku, lazama huku. Lakini alama hii maana yake sasa ni kwamba jua badala ya kuchomoza huku mashariki lielekee magharibi, litachomoza huku magharibi liwe laelekea wapi? Mashariki. Katika suratu Yasin aya ya 38, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika Taqdirul azizil alim, jua lapita limustaqarrin laha, lapita kwa matulio yake. Mwenyezi Mungu atuambie, jua lapita kwa matulio yake, lina mipangilio yake lafuata. Dhalika taqdirul azizil alim, hilo la kufuata mipangilio yake ndiyo makadirio ya Al-Aziz Al-Hakim Al-Alim, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni walipokuwa wakizungumzia aya hii, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, walitaja kwamba hili neno la mustaqarrin laha, mustaqarrin laha, matulio yake, neno hili lina kauli mbili. Kauli ya kwanza wamesema kuna kitu chaitwa mustaqarruha al-makani, mustaqarruha al-makaniyu, jua lafuata matulio yake ya sehemu. Kisha kuna kitu cha pili chaitwa mustaqarruha az-zamani, mustaqarruha az-zamaniyu, jua lafuata muda wake maalumu. Ile ya kwanza kwamba jua lina mustaqarruha al-makani, lina matulio yake sehemu maalumu laenda kutulia, ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Sayyiduna Abu Dharr Al-Ghifari, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, atadruna ila aina tadhhabu hadhihi shamsu, mwajua nyinyi hili jua likienda hivi laenda wapi? Mtume aliwauliza masahaba, nani anayejua likienda hivi laenda wapi? Masahaba kama ada yao ya kutaka ilmu nyingi kwa Mtume wakamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akawaambia, mkiliona laenda hivi basi huwa laenda mpaka sehemu yake chini ya arshi. Anasema linatembea linatembea linakwenda mpaka linafika sehemu yake, lina mahali pake, lenda kutulia hapo. Ndio hapo mahali pakaitwa almustaqarru almakaniyu, matulio, mahali pa kutulia. Mahali penyewe ni chini ya arshi. Likifika pale jua, hadithi ya Mtume asema fatakhirru sajidatan, linapomoka linamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likimsujudia Mwenyezi Mungu hubakia hivyo hivyo limesujudu. Mwenyezi Mungu huliambia jua, inuka, rudi ukachomoze tena kule kule ulikotokea. Ndio lile jua la rudi asubuhi tukiamka la chomozea pale pale ambapo lio lilichomozea jana, laenda tena mpaka likifika huko, laenda mpaka chini ya arshi. Kwa hadithi ya Mtume, chini ya arshi la msujudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliambia inuka, rudi ukachomozee kule kule ulikochomozea. Jua la regea, asubuhi yake la chomozea kule kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ipo siku ikifika jua likishasujudu likiinuka, Mwenyezi Mungu ataliambia leo chomozea magharibi yako, usichomoze tena kutoka kule mashariki kwenda magharibi. Leo chomozea magharibi yako, uelekee wapi sasa? Mashariki. Wakati Mtume yazungumza haya akawauliza masahaba, mwaijua hiyo siku ni siku gani ambayo jua litachomozea magharibi laenda mashariki? Mwaijua? Mtume akawaambia, hiyo ni siku ambayo la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Hiyo ndiyo siku ambayo nafsi yoyote haiwezi kusaidiwa na imani yake. Mwanadamu yoyote kama alikuwa hajamuamini Mwenyezi Mungu kabla ya hapo, alipoliona jua la chomozea magharibi lenda huku, Ndio akataka kuaminia hapo. Mtume asema siku hiyo imani haisaidii tena kitu chochote. Kuna siku mlango wa kuamini utafungwa, hakuna tena. Kama hujatubu basi, kama hujaamini basi, tulia sasa ukaadhibiwe. Ni siku hiyo jua likichomoza huku kwenda huku. Bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jua linapofika kule chini ya arshi likisujudu, istafat, humwomba Mwenyezi Mungu radhi, humwambia ya Rabbi, mimi sitaki kurudi nikachomoze tena kule mashariki, niache leo nianzie magharibi, mimi kiama kisimame. Mwenyezi Mungu uliuliza jua, kwa nini hutaki kurudi wewe? Jua umwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikienda nikichomozea kule tena mimi nitaabudiwa. Kuna watu mimi waniabudu badala ya kuabudu wewe, na mimi siko tayari niabudiwe badala yako. Watu wamwacha muumba waabudu nini? Kiumbe. Mimi siko tayari kuabudiwa. Mwenyezi Mungu huliambia rudi, iko siku yao itafika, iko. Sasa kauli ya kwanza ni kwamba jua likienda laenda katika kitu kinachoitwa mustaqarruhal makaniyu, mahali ambapo laenda kutulia na ni chini ya arshi la msujudia Mwenyezi Mungu. Kauli ya pili ni mustaqarruha zamani, yani jua lina wakati wake maalum wa kutembea, kama mimi na wewe tulivyopewa uhai na wakati wetu maalum wa kuishi. Wakati wako wa kuishi hapa ardhini ukifika, utaongezewa dakika, sekunde. Kwa hiyo wewe uko hapa na una wakati wako maalum. Hivyo hivyo ndivyo jua latembea, lakini lina wakati wake maalum. Ule wakati wake wa kutembea ukifika, siku hiyo ndio ambao litachomozea magharibi, kwa sababu muda wake wa kuchomoza mashariki uende magharibi unkwisha. Kwa hiyo mustaqarru hazamani ni kwamba laenda, lakini iko siku lina wakati wake litatulia, kwa sababu wakati wake wa kutoka mashariki umekwisha. Sasa ni wakati litoke wapi? Magharibi. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametaja hii alama tunayoizungumza leo. Mwenyezi Mungu amesema, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ta'tiya ba'du ayati rabbik. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuk au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Mwenyezi Mungu asema, Mwenyezi Mungu auliza, mwangojea nini? Mwangojea mjiliwe na malaika ndio muamini? Au mwangojea amri ya Mwenyezi Mungu ije ndio muamini? Au mwangojea zije baadhi ya aya, au yatia baadhi ayati rabbik? Mufassiruna wamezungumza hapa kwamba baadhi ayati rabbik ni jua kutoka magharibi liende mashariki, ndio ilokusudiwa. Mwasubiri muone jua latoka huku kwenda huku ndio muamini? Mwasubiri hayo, ikimaanisha kwamba msifanye nini? Msisubiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema siku hiyo, yauma yati ba'du ayati rabbik, siku hiyo zikija baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu ambao ndio jua kutoka huku liende huku, ikija siku hiyo, la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haisaidiwi na imani yake ikiamini siku hiyo. Lam takun amanat min qabl, haikuwa imeamini kabla, au kasabat fi imaniha khaira, au ikachoma khairi katika imani yake. Qul intadhiru inna muntadhirun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutaka tusisubiri jua lichomoze huku magharibi ndio jamani ni jua limechomoza leo, sasa itakuwaje? Amini mapema. Ukisubiri wakati huo umechelewa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na Muslim, alipokuwa akizungumzia swali hili, Mtume alisema la taqumu saa, hakitosimama qiyama, hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi yake. Anaendelea Mtume anasema fa idha tala'at, jua likishachomozea huko sasa magharibi, faraaha nnasu, na watu wakaliona, jua leo limetoka huku, watu wote wakaona. Mtume asema amanu ajmaun, wataamini wote, kila mtu ataanza kupiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Jua anachomoza huku, ashhadu an la ilaha, watu wataanza kuamini hapo. Na Mtume ametuambia hapo imani haifanyi nini? Haisaidii kitu. Amanu ajmaun. Mtume hapa akasema fadhalika, wakati huo watu wameamini, lakini hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Hawa walioliona wakati huo wakaamini, imani zao haziwasaidii kitu, kwa sababu hawakuamini kabla wala hawakuwa ni wenye kuchuma mambo ya kheri. Katika hadithi nyingine al-Imamu Muslim na Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inna awwala al-ayati khuruja, aya ya kwanza itakayotoka ya kwanza, tuluu shamsi min maghribiha, ni jua kuchomoza magharibi yake. Akasema wa khuruju dabbati ala nnasi duhan, yule mnyama tuliomzungumzia jana kuwatokea watu utakuwa ni wakati wa duha kama tulivyosema jana. Kisha Mtume akasema wa ayyuhuma ma kanat qabla sahibatiha, katika hizi mbili, mnyama na jua, yoyote ambayo itatokea kabla ya mwenzake, fal ukhra ala ithriha qaribun, ile nyingine iko hapo nyuma yake, iko karibu. Kwa hiyo imma litachomoza jua kutoka magharibi kwenda mashariki, alafu ndio ije mnyama, ama ataanza mnyama kwanza alafu ndio lije nini? Jua. Kwa hiyo moja katika hizi iweze ikamtangulia mwenzake, akaanza jua akaja mnyama, ama akaanza mnyama kisha akaja jua, yoyote inaweza kuanza. Lakini wakati huo mlango wa tauba utakuwa ushafungwa, wakati huo mlango wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu ushafungwa, wakati huo mlango wa istighfari ushafungwa. Na Muislamu ama mja yoyote atambue kwamba iko muda mambo yatafungwa. Usipofanya sasa ukasubiri mpaka mlango ufungwe, ndo wataka kufanya too late. Firaun alipelekewa Musa. Musa alimpa mawaidha mara ngapi? Musa alimuonyesha Firauni aya 10 akazipinga zote. Sasa yuko baharini yughariki, ashaona hapa kimeumana, leo mimi nimepatikana. Akaanza kusema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, mimi pia naamini yule Mungu ambaye Bani Israila wamemwamini. Yani yeye pia ameingia katika watu wa Musa, yeye pia ni katika Waislamu. Aliulizwa swali moja, aliulizwa alana, sasa siku zote hizo Musa yakwambia wewe husikizi, sasa ikimaanisha wakati umefanya nini? Umekwisha. Na wakati huu jua likichomoza huku, wakati umefanya nini? Umekwisha. Na ndio hadithi ya mwisho ambayo tutaisoma ya al-Imamu Tabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema litaubati babun bil maghrib masiratu 70 aman au 40 ama. Toba kuna mlango wake upande wa magharibi. Huo mlango uko umbali wa miaka 70 au miaka 40. Kuna mlango Mwenyezi Mungu ameuweka, umefunguliwa. Kila anayetubia toba yake yaingia, yakubaliwa, yaingia, yakubaliwa. Mlango uko wazi. Tumesema la yazalu kadhalik, huo mlango utabakia hivyo, haufungiki. Ukiomba msamaha wasamewa, ukileta toba wakubaliwa, mlango uko wazi.
Anasema Mtume, hatta yatiya ba'du ayati rabbik, mpaka zije baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu. Ni zipi hizo? Tuluu shamsi min magharibiha, ni jua lichomoze kutoka wapi? Magharibi. Ule mlango utakuwa umefungwa. Anayeomba msamaha hapo hawezi kukubaliwa msamaha wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam.